Marehemu alikuwa anafahamika kwa jina la Aneth Kaaya na umri wa miaka 28 hadi mauti alipomkuta, huku ikielezwa kwamba alikuwa anasafiri kwenda mkoani Kagera, Bukoba kwa ajili ya kwenda kutambulishwa ukweni. Katika shughuli za kupumzisha mwili wake hapa maeneo ya kata Nkwandua, tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata nafasi ya kushiriki safari hii. Miongoni mwa watu ambao tumepata nafasi ya kuzungumza nao ni classmate wake ambao amesoma nao katika level ya sekondari pamoja na chuo. Wana lipi la kuzungumza juu ya maisha ya Aneth Kaaya ili watu waweze kupata funzo na elimu ya kuendelea kuona thamani ya kuendelea kuishi.
Kwa majina naitwa Queen Moshi. Nimesoma na Aneth shule inaitwa Kimandolu. Tumesoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Aneth, sisi wote hapa ni marafiki wa Aneth na tumesoma naye. Na tunamfahamu vizuri sana kwa sababu tulivyomaliza shule pia tulienda tukasoma chuo, tukasoma naye, tukaishi naye Dar es Salaam. Lakini baadaye kwenye mgawanyiko wa maisha ndo tukawa tumetengana, lakini tunafahamiana sana. Taarifa hizi za msiba kiukweli tumezipokea kwa huzuni sana sisi kama classmate wake na rafiki yetu mkubwa sana sana sana. Na ni pigo kubwa kiukweli, ni pigo kubwa sana.
Labda Aneth alikuwa ni mtu wa namna gani, kwa sababu wote mmesoma naye, anaweza kujibu.
Aneth alikuwa ni mtu wa watu sana, mwenye upendo na very charming hivyo. Yeah, alikuwa anapenda wenzake sana na alitufanya tukagather pamoja. In short nitasema ni alikuwa ni mtu mzuri mwenye golden heart.
Ndoto zake zilikuwa kuwa nani?
Alitamani kuwa mfanyabiashara mkubwa na kuwa mama na kuwa dada, kuwa mtu ambaye anaweza akawa anasaidia popote anapoweza.
Na labda alianza kuwashirikisha kuhusiana na swala la yeye kuolewa, ndoa na nini.
Aneth alianza kutushirikisha hilo swala lake la ndoa tokea muda mrefu, kwanzia ameanza kuwa na mahusiano na Beni mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo process zote hizo sisi kama marafiki zake tulikuwa tunazijua, na hata kama mnaona hiyo Dadazi Group tulikuwa tumeiunda kwa ajili, na yeye ndio mwanzilishi, tulikuwa tumeiandaa kwa ajili pia ya shughuli yake. Kwa hiyo tumesikitika sana, maana kilikuwa ni kitu ambacho tulitamani tukifanye kwa pamoja kama maclassmate wake, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Kwenye shughuli bado tulikuwa tujaanza kuandaa zaidi, tulikuwa tunatengeneza umoja wa kukutanishana karibu, kwa sababu tayari tulishapoteana baada ya kumaliza shule mwaka 2011 na kumaliza chuo. Kwa hiyo tulikuwa tunatengeneza umoja, na ndio huo ambao alifanikiwa kuunganisha mpaka sasa tuko watu 30. Kwa hiyo tulikuwa kwenye ngazi hiyo.
Tutamkumbuka au mtamkumbuka kwa lipi ili ibakie kwa alama ya namna binadamu tunaendelea kuishi?
Nitamkumbuka Aneth kwanza kwa upendo wake mkubwa alikuwa nao kwa ndugu na marafiki. Alikuwa anatusisitiza sana kupendana. Alikuwa hata ukikolezana naye kidogo tu lazima atakutafuta na kuambia usifanye hivi bwana, kama mmekoseana ombaneni msamaha, mambo haya yaishe. Kwa hiyo alikuwa anatufanya tunasameheana, tunagombana, tunapatana. Kwa hiyo tutakumbuka upendo wake na kila kitu.
Poleni sana.
Asante.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.